Juu ya nchi yetu. Wapendwa, pana nguvu za Mungu za ajabu sana kwenye ukumbi huu. Na kama ulikuja na changamoto usiogope, mkono wa Bwana uko hapa kukuhudumia. Uko hapa kukuhudumia. Sisi tutaizunguka bendera hii, alafu kwa pamoja tutaimba wimbo wa taifa la Tanzania. Naomba niwaambie, wimbo huu ni dua, ni zaidi ya wimbo. Ni maombi haya. Tunataka tumwambie Mungu tunachotaka kwa nchi yetu na kwa Afrika. Alafu baada ya hapo tutakwenda mbele za Bwana kwa maombi. Sikilize vizuri. Baba Askofu, dakika 5 za mwanzo baada tu ya kuwa tumemaliza kuimba wimbo, baba yetu Askofu Tawete toka jimbo la Temeke atatuongoza kwa dakika 5 tu. Baada ya hapo akinirudishia microphone, sio kwa sababu ya kuomba, ni kukusaidia wewe, maana nataka kila mmoja wetu atamke neno. Yaani nataka usiangalie wanaoomba huko juu, nataka wewe tuombe pamoja. Ninaeleweka nikisema hivyo? Hebu itamkie nchi yako unachotaka kitokee. Tusiwasikie tu wengine wanasema nini, sema wewe unachotaka. Tuache kusikiliza tu na sisi tumwambie Mungu tunachotaka. Sisi hatutaki ushoga, si ndio? Hatutaki utoaji wa mimba, si ndio? Hatutaki usagaji, si ndio? Tunataka haki. Tuyaseme hayo kwenye maombi yetu. Tumwambie Mungu. Naomba niwaambie, kumwambia Mungu kuna nguvu zaidi kuliko kunungunika na kuongea kwa mtu wa kawaida. Maana yeye ndiye Bwana. Maandiko yanamtaja kwenye Zaburi ya 47 mstari wa 7, yeye ndiye mfalme wa dunia yote ikiwemo Tanzania. Lakini Zaburi ya 38:12, 33:12 inasemaje? Heri taifa ambalo Bwana ni nani? Ni Mungu wao, watu ambao yeye amewachagua kuwa urithi wake. Mimi ninaamini nchi. Amen. Amen. Tunaweza kuinyosha kidogo hivi? Hata kibaki hivyo sio mbaya, inaonekana. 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 Come on team, mko tayari? Niombe mkutano mzima sasa, twende tukamwambie Mungu maneno ya wimbo huu.
Ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake.
Sasa nyanyua mikono yako.
Tuombe. Mungu uliye hai, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe uliye mtakatifu, ambaye msingi wa kiti chako ni haki na hukumu. Wewe uliye mwanzilishi wa mataifa, wewe uliyelianzisha taifa la Tanzania, na taifa hili tumekukabidhi Mungu uliye hai, kwamba ufalme wako Mungu utawale na kumiliki taifa hili, ya kwamba mapenzi yako Mungu yatawale na kumiliki taifa hili. Tunaendelea kulikabidhi taifa hili la Tanzania kwako Mungu uliye hai. Ufalme wako uendelee kumiliki na kutawala taifa hili. Mapenzi yako Mungu yakatendeke katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa taifa la Tanzania. Asante kwa kulibariki taifa hili. Wewe ni mwaminifu kwa taifa hili. Mungu uliye hai, tunamkabidhi kila Mtanzania kwako. Katabarandorika, katika jina la Yesu Kristo. Haki, amani na utulivu vikaendelee kutamalaki kwenye taifa hili. Tunakataa kazi zote za giza, misingi yote ya giza, kazi zote za kishetani tunazikataa, tunazipinga. Ufalme wako katamalaki, ufalme wako umiliki, mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yawe na mamlaka kwa taifa la Tanzania, kwa serikali yetu, kwa Watanzania wote. Hata tunapouendea uchaguzi ulioko mbele yetu, tunatangaza haki, amani na utulivu kwa taifa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wako haujapunguka kulibariki taifa hili, kuliinua taifa hili, kuendelea kulipa amani na utulivu. Tunalikabidhi kwako, tunalikabidhi Kristo. Tunakutazama wewe, tunakuangalia wewe, tunalikabidhi kwako. Shauri lako likasimame, mapenzi yako yakatamalaki. Tunafunga kila njia, kila mlango, kila nafasi ya kazi za giza za kishetani kwenye taifa hili. Tunakataa kila roho ya uovu, roho ya dhambi, tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, haki yako ikatamalaki, amani yako ikatamalaki, utulivu wa taifa ukatamalaki, ule mmoja na mshikamano wa kitaifa ukatamalaki, ukadumu Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kulibariki taifa hili, baraka zako Mungu Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu, tunaamini umetenda kwa mkono wako wa uweza, nguvu na mamlaka. Taifa hili ni lako Mungu, ufalme wako na mapenzi yako yatamalaki. Funga mapenzi Yesu Kristo. Rapatakosa rechepa, katika jina la katika jina. Wewe ni mwaminifu, umetenda, umefanya. Tunakuinulia sifa, tunakuinulia sifa, utukufu, shukrani na heshima, maana upo upande wa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kulivusha taifa hili kwa mamlaka yako, kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa rehema zako. Tunaomba rehema kwa taifa. Neema yako isilipungukie taifa la Tanzania. Neema yako isilipungukie taifa la Tanzania milele, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai kwa taifa la Tanzania.
Niombe ushike mkono wa jirani yako. Sisi mikono yetu kwenye hiyo bendera. Wewe mshike mkono jirani yako, na wewe mwingine unaweza ukaweka mikono yako kwenye ardhi, kwa maana ya kuiombea ardhi ya nchi yetu. Nataka tumwambie Bwana tunachotaka. Nataka ukemee, vunja kila roho inakotoka, ikiwa zimeletwa na shetani mwenyewe, ikiwa zimeletwa na wanadamu. Ninaomba tumwambie Bwana. Maandiko yanatuambia watajinyenyekesha. Haishi kusikia, anasema nitashuka ondoa. Mwambie Bwana, wewe uliyemshika mkono huyo mwenzio, mwambie Bwana, weka mikono kwenye ardhi Bwana, kwa ajili ya nguvu. Tunaikemea kila aina ya ubaya wa adui. Inua mikono yako yote juu namna hii. Baba, asante kwa ajili ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea makamu wa rais, tunamwombea waziri mkuu, tunamwombea naibu waziri mkuu, tunawaombea wakuu wa mikoa, tunawaombea wakuu wa wilaya, tunaliombea jeshi. Baba, tunaomba kwa ajili ya sekondari, tunawaombea madaktari na hospitali zetu. Baba, tunaiombea nchi yetu, tunaiombea mipaka ya nchi yetu. Pasipo wewe umenena mwenyewe. Bendera hii Bwana ni kielelezo na udhihirisho wa nchi yetu ya Tanzania na mipaka yake. Iponye nchi ya kuambukiza, ponya ardhi yetu, tupe chakula, tupe mvua za wakati na wala of God. Ponye baba yetu askofu mkuu, kamati yote ya utendaji wanaiwakilisha nchi hii, kwa ajili ya wachungaji.
Sema kwa sauti, sisi tuko salama, maana tunakutegemea wewe. Inua macho yako muangalie huyo mwanaume Yesu. Kwa nchi salama. Tubariki watoto